Nimeona gavana wa Kirinyaga anaitwa Anne Waiguru anaomba watu msamaha.
Wacha mimi niseme pole. Pole. Poleni. Na mtusamehe.
Lakini wacha niwaambie Waiguru, msamaha unaomba Mungu. Sisi kazi yetu ni kupeleka William Ruto na watu kama wewe nyumbani.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Pole. Poleni.
Waiguru, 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 wewe usikuje kuomba Wakenya msamaha. Msamaha ndio ukaombe Mungu.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Eh, eh, eh.
Hakuna, it's an eye for an eye. Mlifukuza Gachagua mkafukuza sisi wote, na sisi sasa tunakuja revenge mission 2027. Hakuna kazi ile tutafanya ni kuwapeleka nyumbani. Hakuna ati msamaha ya nini? Nyinyi mlimuonea huruma, si mlimfukuza mpaka akiwa hospitali.
Wananchi hawataki msamaha. Wananchi wanataka nyinyi kuwapeleka nyumbani. And thank God umemaliza tamu yako unaenda nyumbani. Wakenya hawataki msamaha.
Pole. Poleni.
2027 hakuna kazi ile tutafanya ni kuwapeleka nyumbani. Hakuna ati msamaha ya nini? Nyinyi mlimuonea huruma, si mlimfukuza mpaka akiwa hospitali. Yeah, mpaka akaomba msamaha the Sunday before impeachment, iende impeachment motion iende National Assembly. Mkasema ati Mungu ndo anasamehe. Hata sisi tunaambia Mungu ndo anawasamehe, lakini sisi tuwapeleka nyumbani. Hamwezi tuzoea vile mnataka.
Oh yeah, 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 yeah. Kasongo mbona wewe.
Have you noticed vile tuna shout one time, one time, sisi ndio tuna confuse huyu jamaa. Mpaka imefika mahali anaita Nyahururu ati barabara woye. Yeah? Hivyo vile tunakuconfuse hivyo ndio tutakuconfuse mpaka uende wewe. Haro. Barabara woye ye.
Barabara hoye, eh. Nyahururu hoye.
Guys, wacha nimwambie kama kuna mtu mwenye ako na stress hii Kenya. Ni Ruto. Yaani anaangalia hii side anaona hakuna njia. Anaangalia hii side anaona hakuna njia. Anaangalia hii side anaona hakuna njia. Akiangalia nyuma anaona hakuna njia.
Na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. William Ruto, nakwambia uko na wakati mgumu sana. Uko na wakati mgumu sana.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hiyo ni ukweli.
Kama alivyosema.
Saa hizi hata wale watu wenye wanajaribu kuuza William Ruto wa kama watu wenye wanauza nyanya yenye imeoza.
Sasa mpaka akaanza kuambia sasa ma-CS, nyinyi ma-CS endeni huko, akina nani Oparanya endeni huko, akina nani, akina Faruku endeni huko, akaanza kutuma akina nani Ruku endeni huko. Akaanza kutuma ma-CS. Alafu akaambia Kithure Kindiki na yeye, wewe nawe Kithure Kindiki nimekuambia uenda watafuta kura. Na kama upati hizo kura usirudi hapa. Yu unaona nini? Mpaka huyu Kithure Kindiki stress yenye ako nayo. Kwa sababu akienda mahali sasa, anaenda akisimama akiambia watu, wanamwambia Soprano, Soprano, Soprano. Ana nini, anapigwa kelele akiitwa Soprano.
Soprano! Soprano! Angalia, ni mimi huku, angalia.
Oh yeah, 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 yeah.
He's a worst tribalist. Na mimi ningelipendelea koti imwachilie aje asimame na William Samoei Ruto, tumuonyeshe kile ambacho kilifanya punda asimee pembe.
Wewe mzee, shut up. Shut up. Gachagua is more of a man than you. Wakati wa kina Gachagua na Ruto walikuwa wanatafuta hii serikali, wewe ulikuwa on the other side ukishout, "Kata miti, Miti zikatwe Sugoi, huyu kijana atajinyonga, hata shinda. Si ulikuwa unazunguka ukisema vile Gachagua na Ruto wataanguka? What happened waliposhinda? Ukakimbilia huko. You are a coward. Una msimamo.
Kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term. Payslip has been raided. Wafanyikazi wanalia. Wamekatwa pesa ya housing. Wamekatwa pesa ya NSSF. Wamekuwa taxed 47%. There is nobody to talk for them. Wewe ndio Secretary General ya COTU. On Labor Day, kuliko kutetea wafanyikazi waongezwe mshahara, wasikatwe kodi, unaenda kusema ati Ruto apewe two term, na ndio mwenye kuumiza wafanyikazi.
Hello. Sasa unasema ati oh, Gachagua is a tribalist. Wewe shut up. Gachagua didn't fear losing the seat of deputy president. He didn't fear. Wewe umekuwa COTU miaka ngapi? Wafanyikazi wanateseka under you. Umekula, umeshiba, umesahau shida ya Wakenya. Shut up. Wewe si mtu kwa kuongea hii Kenya. Nyamaza.
Lakini uzuri ni kwamba historia ya Kenya, mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga. Kwa hivyo William Ruto ataanguka na ataenda nyumbani.
Oh yeah.
Wokeness ya watu wa X by the way inanibambanga sana because tell me why tunafunga barabara juu ya makoroni ndio hii.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Alafu this is what they do and treat our African leaders. They're usually squeezed in a bus like school children. Ndio hawa hapa hadi wana smile, wana take selfies, very very happy. But us we close roads for these colonialists.
Hawa watu ni Masai kweli? Yaani tumeanza kufeka hadi wa Masai Kenya.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Tuambiane tu kweli, hawa watu wanadansia Emmanuel Macron, President of France. Hawa watu ni Masai ama Masai walichange? Tumeanza kufeka hadi Masai, eh?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
We allow them to scold us in our country. A whole president from France that was chased out of Burkina Faso by Ibrahim Traore, the president of Africa, for exploiting their gold mines. He literally orchestrated death. Yani wamejaribu kuua msee, watu wake ndio walikuwa na camp nje ya State House wamprotect. Alafu mnatuambia to respect makoroni kwa nini? Sis, why? For who? Where? He has literally come to Kenya to collect. There's nothing we benefit. He's just here to click, tick, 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 tick. 80-20 at most. Hey! Makoroni utajua uko si kwenyu.
Wakikuja Afrika tunafunga barabara wapite because you know what, they are supreme. Sisi tukienda kwao we get treated like slaves. Anyway, mimi hata sina shida na hiyo. Mimi niko hapa. Makaroni alitoka stage, akaenda stage, akaenda kutukana Wakenya. Eh? Like in his mind he's in our country but he's superior even here. He's a white supremacist. Na unasikia Mkenya akiuliza ile benefit tumepata, hata akitukana benefit gani?
Wakoloni wamerudi. Halo. Hakuna design nyingine. Hivi ndo walikuja ile wakati ya machief. Sasa wamekuja wakati ya mapresident. Halo, haki ya Mungu tusipobadilisha hii serikali, mtaona wakoloni mpaka kwa duka.
Kutoka wapi? Remember that country has been in West Africa for more than 100 years. Wamefukuzwa, wametorokea hapa. Now, nataka nikuulize wewe because you love being ignorant. Ingekuwa huyo ni president wa Africa in a European country daring to do what Macaroni did, do you think you'd be alive right now? Hmm? Hey, Kenyans, hata kama tunapenda wakoloni jamani, damu ya mkoloni haibadiliki.
Mtaona wazungu kila mahali hii Kenya, watauza mpaka nyanya na magunia kwa barabara. Wacha vile saizi mnabomoleshwa maduka eti oh, sijui hizi ni mavibanda.
Mutaona wazungu wakitembea mpaka na matroli. Kwani huyu jamaa yeye anaangalia hivi anaona Wakenya hawawezi fanya hizo vitu Wafaransa wanakuja kufanya hapa. Haki ya Mungu, saa ingine nasikianga mpaka kulia. Nguvu inaniishia kabisa. Nini hiyo huyu president wa France amekam kudu nini huyu Morio? Huyo Morio si alichujwa huko Burkina Faso, amekaa hapa kudu nini? Hiyo maswali nasikia wamesign sijui nini hizo 11 sijui nini hizo nini hizo wamesign. Wabunge wetu wako wapi? Wabunge wetu maparliamentarians ndio hao wamebaiwa, wanang'ang'ana kusema tuta.
Mwenye uwanja wake
Mpaka watu wa ODM wale tungekimbilia wa mwisho wako hapo wanasema tuta, na wanajua tu vizuri, wanajua kutoka ndani ni mbaya.
The most painful part is seeing young informed people try to defend him and the whole summit thing. Ah! Mutagongwa na kitu kizito. Yeah? Haya, one time.
Mumeshindwa na Kongo yenye kuna dhahabu, kuna kila kitu, hawana peace. Mumetafuta mahali kuna peace juu tumepata minerals kidogo huko mlima Ararat, mumeona saa hii mnaweza exploit this country. One time. Hebu nikuelezee Mr. President. Wewe tunajua how greedy you are, lakini hutauza Kenya to the highest bidder. Hizo countries zenye wao hao France walicolonize zime benefit na nini? One time. Zimeendelea hadi wapi? Tunaelewana vizuri? Sasa ati juu Macron ameingia sasa Commonwealth country, anaona ameachieve, na Ruto anaona ameachieve. Haoni huyu mtu kuna kitu tu haingiani. Eh? Sasa Macron ana colonize zile countries zilikoloniziwa na England. Si ndio? Sasa hiyo ndio anaona ameachieve. My friend, hebu nikwambie, there is no achievement na France. Hakuna.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Wakenya, sikuwa niseme hii maneno lakini nimeonelea is better niongee. Yaani huyu nini president wa France anakuja Kenya alafu anaanza kulecture wa Kenya Kenyans akiwa anawaambia sijui oh, They should have respect. Sasa kama nini Ruto alienda hapa kusema sijui Kenya imeanza kutengeneza nini masimu na computers. Hiyo si ni uongo? Kwa nini wasiseme one term?
Wanajua kutoka ndani ni mbaya, lakini kwa sababu tu wanataka kukula walaya, wanataka tu wakule. Sasa kitu yoyote hata ikifanyika, wao bora wameshiba, nyinyi hawatambui. Sasa wakoloni ndio hao wanarudi. Wakoloni, wewe uko na pesa wewe ya kufa. Haki ya Mungu, Kasongo. Nani alileta huyu jamaa? Nilijaribu kuambia watu hawakusikia. Makosa. Hiyo ni makosa kubwa sana ilifanyika. Tuna la kufanya sasa, si mmesema tuanzie hapo chini bottom kwa mama mboga. Hapa chini kumechacha.
Wewe Kasongo, endelea. Iba kila kitu. Iba kila kitu. Take everything you can.
Who did this to us?
God have. Chukua mashamba ya Masai. Chukua kila kitu. Hata mabibi ya watu ukitaka kuchukua, chukua.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh. Sasa usiseme.
Yaani mmefungua